Mchezo wa Taifa Stars na Ethiopia ulikuwa uwanjani na ulikuwa mmoja kati ya watu ambao ni influencers kushawishi ule mchezo watu waweze kujitokeza, lakini pia kuweka hamasa ya timu ya taifa. Kwanza ile jambo ulivyopewa dili hili ulipokeaje?
Kwanza haikuwa dili. Sisi tu tulijitoa wenyewe. Sisi tuna umoja wetu. Wasanii wa maigizo, wachongaji, wachoraji, yani watu wanaofanya shughuli za kisanii na haswa ma celebrities, wale watu maarufu wote, wale watu wote sisi tuna group letu tunajiita Yanga Celebrities.
Yanga
Celebrities. Tuna umoja wetu yani.
Mwenyekiti wenu nani?
Mwenyekiti anaitwa Jimmy Mafufu, mimi makamu mwenyekiti. Sisi
Na yupo na Esha Buheti, yupo na Shilole.
Kwa nini utaje watu? Yaani wewe jua tu kuhusu mwenyekiti ni nani. Sisi ina maana ni tawi rasmi kabisa. Na ni tawi ambalo tumelizindua kwa nguvu kubwa, lakini pia lilikuwa ni tawi pia la kimkakati. Sisi shughuli zetu ni kudeal na mambo ya Yanga, kuinfluence, kutangaza, kushawishi watu kwenye mambo ya Yanga na kila kitu. Lakini pia tukaona kuna swala la timu ya taifa limekuja hili, tukalijadili sisi, hatukuitwa, hatukupewa dili. Tukasema jamani, Taifa Stars inaenda kufanya kitu fulani. Kama inaenda kwenye mechi, sisi kama sisi tunashiriki vipi ili swala? Ndo tukajiorganize, tukaenda kushiriki sisi kwa, tukauliza tu TFF. Kwa sababu Wallace Karia ndio rais wa shirikisho la mpira wa miguu, akishirikiana na kina Clifford Mario Ndimbo ambao ni wasemaji. Tukauliza jamani, tunaweza kuwa sehemu?
Clifford Ndimbo sio msemaji, ni mkuu wa idara ya habari.
Msemaji ni nani?
Msemaji ni topic nyingine. Ile ni mkuu wa idara ya habari ya TFF.
Ina maana ile idara ya habari ina mtu anayeisemea. Nani anayeisemea?
Yule ni mkuu wa, tubakie hapo, ni mkuu wa idara ya habari. Kama kuna wakati anazungumza hiyo mimi sijui sasa mbona.
Anapozungumza basi pale ndo ujue kwamba yuko kwenye habari. Yaani yeye hilo ni jukumu lake, yani ile kuwahabarisha watu, yeye ndio jukumu lake. Kwa hiyo sisi tukazungumza na uongozi wa TFF, ukatukubalia, kwa sababu hatukuhitaji pesa, hatukuhitaji nini, kwa gharama zetu na kila kitu cha kwetu. Tukaenda kwenye press, walipokuwa na press walikuwa ndugu zetu kina Ahmed Ally, kina Ali Kamwe, kina Hashim Ibwe, na sisi tukajoin pale, tukawa sehemu sawa bwana ya hao watakao kuwa wameshawishi. Tumeenda tumeshawishi kwa kile kilichofanyika, na siku ya mechi tukatafuta pesa zetu, tukalipia tiketi zetu, tumesafiri kwa basi tuliokodi wenyewe, tukaenda uwanjani, tumeenda tumeangalia mechi, tumemaliza, tumerudi.
Sawa sawa. Mechi haikuwa namna ambavyo nyinyi mlitegemea, maana yake hamasa mlioiweka, lakini pia matokeo yakuwa sehemu ya kile ambacho mlitegemea. Baada ya mchezo, nini ambacho mlizungumza kama influencers baada ya matokeo yale dhidi ya Ethiopia?
Sisi kikubwa ni unajua kuna mengine ni ya kiufundi. Kuna mengine ni ya kiufundi. Sisi kama ma influencer jukumu letu lilikuwa ni kuwashawishi watu waende uwanjani. Kama yupo aliyeona akavutiwa na mimi kuelezea au kuitangaza Taifa Stars, basi amekwenda uwanjani. Na kama yupo ambaye hajaona kupitia sisi, ameona kupitia Ali Kamwe, ameenda. Kuna mtu ameona kupitia nani, Ahmed Ali. Kuna mtu ameona kupitia Hashimu Ibwe. Kuna mtu ameona kupitia Clifford Mario Ndimbo. Kwa hiyo binafsi mimi niseme ni kwamba tulichokihitaji, tulihitaji kuona watu wakienda uwanjani. Swala la matokeo ni jambo jingine. Matokeo ni jambo ambalo tunamwachia kocha na timu yake the way vile alivyoiandaa. Lakini sisi kama washawishi tuliweza kushawishi, tulichokifanya tumekifanya.
Sawa sawa. Mboto, baada ya mchezo kuna baadhi ya mashabiki walilalamika wakasema kwa nini TFF inawachukua wasanii kwenda kuzungumzia kuhamasisha mpira badala ya kwenda kuhamasisha movie, wao waenda kuhamasisha mpira. Kuna mashabiki ambao wale maarufu wa vilabu hivi viwili God Yanga ulimsikia?
Yanga nilimuona. Nilimuona.
Ulimuona?
Endelea.
Alikuwa anasema kwamba kwa nini wasingewatumia wale ambao wamekuwa wakishawishi mpira mara zote? Kwa nini wameenda kuwachukua watu ambao wanahusiana na movie kuja kuleta kwenye masuala ya kuhamasisha football?
Hakuna.
Hoja hii wewe mlipokeje kama influencers ambao mliandaliwa kwa ajili ya mechi ile ya national team? Bashira mbali wewe ambao tunakujua Mboto kwenye mpira unahudhuria.
Mimi nafikiri kwanza kuhusu kushawishi watu, haijalishi kama mimi ni mwanamovie au mimi ni nani. Je, alitakiwa aende nani pale? Hashim Igwe, Ali Kamwe na Ahmed Ali. Wao walikuwepo. Sisi tulienda, sisi tulihitaji kwenda kwa upande wa wasanii.
Upande wa wasanii.
Alafu unatakiwa pia utambue kabisa kwamba ukisema wao wakashawishi movie zao, hata wao wengine pia wana shughuli zao za kufanya. Kuna watu wauza maji kwenye mikokoteni, kuna watu wauza vitu wako Kariakoo, watu wako kwenye masoko huko. Kila mtu, mpira ni sehemu nyingine, yani ya burudani ya nafsi yako. Na haswa sisi, maanake pale tukisema mpira kazi, anatakiwa hiyo kauli aiongee Gamondi, aongee baba yangu mzee Juma Mgunda, waongee wachezaji kina Mrisho Ngassa, kina nani, wao ndio tunaweza tukasema mpira kazi. Lakini sisi na watu wengine wote tunaoenda kama mashabiki, mpira sio kazi kwetu, mpira ni burudani, ni faraja kwetu, kutuondoa kwenye yale tunayoyaona ya ovyo, kurudi kwenye haya ambayo tuna nani. Kwa hiyo anayelalamika au aliyelalamika, nilikuwa nimeona vile wale watu wote waliolalamika vile, mimi nilijaribu kuwatafakari, nikawa najiuliza huyu kazi yake haswa ni nini? Yuko TFF huyu? Huyu yuko wapi? Mimi nafikiri mpate nafasi ya kwenda kuwauliza hawa wote waliozungumza haya, wao wanafanya shughuli gani? Alafu kwa nini wasiende kuzizungumzia hizo shughuli zao wanazozifanya tofauti na mpira, badala ya kuzungumzia mpira wao wazungumzie kazi wanazozifanya. Umeshanielewa eh? Wale wanaofanya shughuli fulani, aliyefanya kazi benki basi afanye, aitangaze benki yake, bwana mimi sijui nini. Nadhani unanielewa vizuri.
Yaani kwa maana wewe kuigiza ni sehemu ya kazi yako.
Mimi kuigiza ni sehemu ya kazi yangu, mpira ni sehemu ya furaha yangu au burudani yangu.
Kwa hiyo na
Nikisema miongoni mwa burudani nazozifuatilia na mpira umo,
kama mwanzo nimekuelewa kwamba hivi kwa maana ya wale influencers wa mpira na wao wana kazi zao wanafanya.
wana shughuli zao wanazozifanya. Alafu pia wanatakiwa watu pia wajue kwamba kuna watu wanatamani kupitia kwenye hilo la wasanii. Kuna watu wanatamani kupitia kwenye hilo la wasanii. Nikisema hivi namaanisha kwamba kusema kwa nini wasanii wamekuja kufanya hiki na hiki.
Influence mechi ya Taifa Stars.
Umenielewa? Kwa nini wamekuja kuinfluence? Mimi ni Mtanzania, ile ni timu ya taifa.
Unahisi
Mimi nina haki, alafu sio tu mimi, hata makondakta kwenye madaladala yao wana haki pia, wakipandisha abiria kuwapeleka sehemu, kuwaambia kwamba bwana tunakwenda hivi, lakini siku fulani bwana, tarehe fulani pana mechi iko hivi na hivi.
wanawake
Hata wao pia wanaweza wakawa mainfluencer kwenye upande huo, lakini wana kazi yao ya ukondakta. Kwa hiyo unapotoka kwenda kulalamika kwamba kwa nini wasanii, kwa nini niliona pale mtu anasema kwa nini Rose Ndauka ameenda kusimama anazungumza hivi. Rose Ndauka kwanza hakuwepo, lakini hakuwepo kwa sababu ya mambo yake mengine na ratiba zake. Kama angejisikia hata yeye kwenda kuitolea mchango timu yake ya taifa, kwa sababu hatuna mchango mwingine, hatuna pesa kusema tunaenda kutoa pesa. Mimi nina mashabiki wangu kwenye sanaa yangu. Kupitia mashabiki wangu kama wako 10, basi nikienda nikitangaza hata watatu wanaweza wakakubali. Waliobakia 7, kuna ambao wanaweza wakakubali lakini wamebanwa na ratiba zao, hawawezi kwenda mpirani. Lakini kuna ambao pia watasema mimi sipendi mpira bwana, mimi siendi uwanjani. Kuna mtu atasema chochote, kila mtu atakizungumza cha kwake. Kwa hiyo binafsi mimi niseme ni kwamba waliozungumza vile, mimi nasema ni mahayawani. Hayawani unamjua mtu wa aina gani? Ni mtu kidogo majnun kidogo, kidogo hayuko sawa. Sijui amepigwa kujuain, ile dua la baba linaitwaje la mwenyekiti wetu?
kujuani. Mzee Magoma.
Inaitwa nini?
Mzee Magoma ni mwenyekiti wako?
Tutafanyaje sasa? Juzi nimemwona kwenye daladala akasimama, anasubiria kupishwa nini, abiria wajeuri sana. Wameshindwa hata kumpisha mzee wangu bwana. Kwa kifupi tu ni kwamba walioenda wote mlioenda kulalamika, Tumeyapokea maelezo yenu, lakini hatutoacha kuishabikia timu yetu ya taifa. Hatutoacha pale panapohitajika sisi tuende kwenda kuzungumza na wananchi, tuzungumze nao, basi tunaweza tukafanya hivyo, kwa sababu tulipambana, tulitumia nguvu kubwa kujiandaa, kutengeneza majina yetu. Basi haya majina yetu tunatakiwa turudishe fungu la 10. Fungu letu la 10 hatuwezi kupita barabarani kumpa kila mtu pesa, lakini inapotokea kuna mtu fulani anaumwa, amepata anaumwa, anatakiwa achangiwe. Mimi nikisimama mbele nikimtangaza kwamba jamani, msaidieni huyu mwandishi anaumwa, anatakiwa akapate tiba ya 1 2 3, sio kosa.
Sawa sawa.
Sisi mimi nikienda nikisimama mbele nikienda kueleza chochote kinachohusiana na jamii sio kosa. Kwa hiyo kwenda kuzungumza kuhusu timu yangu ya taifa sio kosa, hata wao pia sio kosa. Ukisema wangeenda kufanya shughuli zao za Bongo Movie, wao pia walitakiwa waende wakafanye shughuli zao nyingine. Kwa hiyo mkipata nafasi ya kukaa nao, waambieni yoyote aliyezungumza, waambieni kwamba sehemu kubwa walioenda kuwa nani hivyo,
Nani za God Yanga? Unauliza shughuli yenu nyinyi ni Yanga?
nyinyi shughuli yenu ni nini? Yaani unalipwa na Yanga, unalipwa na nani? Umeelewa? Alafu wanatakiwa wajue kupitia hizi zinaweza pia zikavunja urafiki wetu, kwa sababu sisi kukutangazia kukuzika dakika moja tu. Yaani kwa mfano mimi umenikoroga kusema kwamba sitokuja kwenye mazishi yako, ni jambo jepesi, na usije kwenye mazishi yangu.
Yaani hiyo ndio solution hiyo.
Ndio jambo la mwisho. Sisi Wazalamu tunaamuaga hivyo. Kwamba mimi ukishanikoroga, mimi naamua tu kama Mzalamu nasema kwamba bana tusizikane. Hilo mimi naweza. Tena kwa nguvu moja. Umeshanielewa sijui? Kwa hiyo hawa mabwana wanaposema namna hii wasitegemee, ngoja nikuelekeze.
Mboto kujibu.
Kuna wengine wanaweza wakategemea sasa kupitia kumsema labda Jimmy Mafufu au kumsema labda JB au kumsema sijui Rose Ndauka, inawezekana pia ikanipa chati ya kunipandisha. Nyingine zinaweza zikawashusha kwamba sasa watu watakapokuwa wakiona sasa shughuli zao, watu watakuwa wanasema sasa nani huyu alomkorofisha nani Rose Ndauka, mimi siwezi kuangalia. Kwa hiyo pia na nyinyi waandishi mujiangalie na watu mnaoenda kuwahoji. Kuna watu watakataa kupita kuangalia hizo posti zenu. Sisi watu watakataa kuangalia hizo posti zenu kwa sababu wataona kabisa kwamba, kwa sababu sisi tunazungumzia swala la timu ya taifa, wewe umeweza kusimama wapi kwenye timu ya taifa, au sio bwana?
Sawa, Mboto
Ngoja bado mimi nataka kuonyesha uzalamu wangu ili tunaweza tukalizungumza hadi mwisho wa kipindi. Kwa kifupi tu ni kwamba hao watu wamekosea na nyinyi waandishi mlikosea kuzichukua kuposti, kwa sababu manake mwisho wa siku sisi tutasema sio sisi tu, kuna watu wengine wanatamani labda kwenda kuinfluence na wao. Wanaweza kusema mimi nikiinfluence hapa kama kina Mboto tu amesema maneno yale, mie nani? Watu watarudi nyuma. Hii nchi ina watu na watu wenyewe ndio sisi. Hata wao pia ni watu. Kwa hiyo angalieni mnavyoviposti waandishi. Kwa hiyo mwisho wa siku tutagoma, bado tutagoma.
Mboto sisi tulichukulia kama ni sehemu ya matokeo, kwa sababu waga kama Stars ingeshinda usingesikia yale maneno. Kwa sababu timu imeshindwa kupata matokeo na ndio maana maneno yale yamekuja. Kwa hiyo sisi tulichukulia kama ni sehemu ya matokeo. Na timu zetu wewe mzoefu unazijua. Timu ikipata matokeo mabovu mpaka mpishi analaumiwa. Bwana yule mpishi yule anajaza nyama.
Sasa sisi wasanii tunakosa gani? Wasanii labda kuambiwa kwa nini wasanii walienda kuzungumza kitu hiki, alafu wewe unachelewa, mimi nina namba zao humo kwenye simu naenda kuziblock.
Sawa.
Na namba zao, sina sababu ya kuwasiliana na hao watu, sina sababu ya kupigiana nao simu, sina sababu ya kitu chochote. Na wakinitumia message ukiniambia tumie fulani fulani katika wale watu waliozungumza hayo maneno, na wewe hata kama umeniambia kwa utani unachezea block.
Au sio?
Maana kuna block na block.
Sawa. Tupige sasa ya Yanga, twende kwa Yanga Afrika. Maana na Taifa Stars hii